SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa SAORE Limited, ikiwa ni siku nyingine kabisa, tupo kwenye mwezi wa tatu wa mwaka. Nikukumbusha kwamba ifikapo tarehe 17 mwezi wa tatu sungura tarudi kwenye bei yake halisi kabisa. Kwa hiyo sasa hivi wewe mfugaji ambaye bado hujakamata fursa ya ufugaji, lakini pia kama ni mfugaji upo ndani ya mradi lakini unataka uongeze, basi ni rahisi kwa kufuata tu utaratibu wa kabla tarehe 17 utakapokuja kumnunua sungura kwa bei ya 300,000. Nipo bado na ripoti bado kutokea hapa Kilimanjaro, ofisi zetu zilizopo, lakini pia makao makuu yapo Tanga mjini. Tumepokea wageni leo, hatujua tokea wapi, wanaitwa nani. Karibu na mimi mpaka mwisho ya interview hii. Habari yako mama?
Nzuri.
Kwa utambulisho kwa anayekutazama sasa hivi, kwa majina yako, lakini pia unapotokea ni wapi?
Mi naitwa Dr. Asha Mruma, natokea Arusha mjini, ni dokta mstaafu.
Sasa.
Sasa hivi najishughulisha na mambo ya kilimo na vikundi vya kina mama, nawasaidia pia wahitaji kama yatima, wajane na wazee.
Sasa. Sawa sawa. Nashukuru kwa utambulisho huo mfupi, lakini kabla tujaendelea na chochote, tuendelee kufahamu wengine ni wakina nani. Habari yako dada?
Salama.
Kwa utambulisho na unapotokea.
Kwa jina naitwa Gabriela Saidi na huyu ni mtoto wangu anaitwa Ethan, tumetokea Arusha mjini.
Sasa naam, sister karibu.
Mi naitwa Munira Karim, natokea Arusha mjini na huyu ni mtoto wangu anaitwa Sadun Karim.
Sasa mimi niweze kusema kwanza, niwakaribishe vizuri, karibuni sana SAORE Company Limited. Lakini mama, kwa hii round tuliounganika hapa, unaweza ukatambulisha, sababu tuko pamoja, unaweza ukatambulisha kama nani ili watazamaji waweze kufahamu na hawa tuliokuwa nao leo.
Hao wote unaoona hapo ni wajukuu zangu na watoto wao ni vitukuu vyangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni mama ambaye nimekula chumvi, naweza nikasema naringa.
Chumvi nyingi. Sasa hebu tuanze hapa kwanza, safari yako ilivyokusukuma mpaka ukasema leo hapana, ngoja nikamate familia yangu tuende tukajifunze huu mradi wa ufugaji wa sungura kibiashara. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukasema hebu tuende tukajifunze, ilikuwaje?
Kwa kweli nafurahia sana mambo ya mitandao siku hizi, maanake ni utandawazi.
Sasa.
Sikujua kama sungura zina faida au zinaweza zikauzika au zikafugwa kama biashara. Katika kufungua fungua mitandao, tukafungua, nikaingia kwenye YouTube, nikakuta mtu anaelezea mambo ya sungura na faida zake.
Sasa.
Sasa kwa sababu ni mama ambaye nashughulika na mambo ya kilimo na ufugaji pia, maanake nafuga mpaka samaki. Nikasema labda naweza nikajaribu na mimi nikafuga sungura.
Sasa.
Ndio maana nikaja ili nipate taarifa kamili, niangalie kama na mtaji wa kufuga, maanake baada ya siku chache watakuwa 300,000.
Sasa.
Kwa hiyo nimestuka kidogo.
Sasa. Sasa kidogo hali hiyo imekushitua, lakini nikukumbushe kwamba tarehe 17 sungura anabaki kwenye bei yake halisi ya 300,000. Sasa hivi tupo kwenye bei ya ofa. Lakini mama, hebu tuachane na hii bei sasa. Mazao yanayopatikana na sungura hawa umejuzwa kweli?
Nimeelezwa vizuri kwamba nikimfuga vizuri nitakuja kumuuza hapa, ni lazima nimuuze hapo hapo nitakapomnunulia. Alafu nimeambiwa pia mkojo una bei, lita moja 10,000 kama ni msafi, na kama sio msafi lita 5,000. Nikaambiwa pia wanachukua na kinyesi cha.
Sasa basi hebu tuongee kwa ufupi. Tofauti na ufugaji wa sungura, ushawahi kufuga nini haswa? Ni kiumbe ushawahi kufuga nini?
Nina paka nyumbani na nilikuwa nafuga huyo huyo sungura.
Ulikuwa unafuga sungura?
Mm, ndio.
Sungura kienyeji. Sawa. Sungura kienyeji na sungura wetu wa SAORE ni tofauti gani ambayo umeiona hapa katikati ukasema ngoja nikajifunze kule kule?
Huyo sungura tulikuwa tunamfuga, alikuwa ni kama pet wa nyumbani, lakini sasa hivi kuna mtu tumempa. Lakini huku kwa sababu tumekuja kuangalia sungura, hawa sungura ni wa kibiashara. Kwa hiyo tunataka tujiendeleze kibiashara, ndio maana tumekuja SAORE, lakini tulikuwa tuna sungura wa kumfuga tu nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nikushukuru dada, kwa ufupi tu, mapokezi uliopokelewa wewe kama mgeni uliofika hapa umeyapokea vipi?
Kwa kweli mapokezi ni mazuri, tumeelezewa kwa urefu, tumeweza kujifunza mengi sana kutoka hapa.
Ndio.
Watu wa hapa wote wako charming, wako yani ukiwa na maswali yoyote wanakujibu bila kusita.
Sasa.
Yani chochote unachohitaji kujifunza, ukija unapewa maelekezo ya kujitosheleza na unajifunza mengi. Kwa hiyo inabaki kazi kwako tu kuamua kuchagua.
Cha kumalizia kwa wale ambao wanaona tu mtandaoni, YouTube, Instagram, lakini wanakuwa wazito kuja kujifunza kama ulivyofanya, wewe unawashauri nini?
Na washauri waje, watajifunza vitu vingi zaidi na kwa undani zaidi kuliko wanavyoiona YouTube. Wakija watajifunza, wataona sungura, watauliza maswali yao na watajibiwa moja kwa moja bila kusitasita. Kwa hiyo ni rahisi kuja kujifundisha na kuelewa, kwa sababu utakavyojifunza na utakavyojua jinsi ya kuwafuga na faida zake jinsi inavyopatikana. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuja hapa kwa maelekezo, sio mbali na barabarani. Kwa hiyo hatujapata shida sana kufika hapa. Tumekuja kutoka Arusha, tumefika, tumepokelewa vizuri, tumejifunza. Kwa hiyo tunataka tukajipange tu tuweze kuja kuchukua na sisi tuweze kwenda kufuga.
Sasa asante sana. Dada sasa hivi yupo jirani yako naye anakuona sasa hivi. Wewe unamwambia nini japokuwa umemkimbia umekuja kujifunza peke yako, sasa hivi anakuona. He, kumbe mama fulani amefika kule. Wewe unamwambia nini sasa hivi?
Majirani zangu wa Arusha na washauri tu waje na wenyewe kununua sungura.
Sasa.
Kwa sababu ni biashara nzuri ambayo pia ni inahitaji ni mtaji ni mkubwa kidogo.
Sasa.
Lakini inakupa faida kubwa kuliko ule mtaji ambao unaanza nao, na tumeambiwa kwamba ndani ya miezi 3 pesa yako inarudi na ya ziada.
Sasa.
Kwa hiyo tunaomba watu tuchangamkie fursa. Si unasikia hata Magufuli ametuambia jamani, tufuge sungura, sungura watano wanafuga wanasomesha watoto.
Sawa sawa. Sasa nikushukuru sana dada, lakini mama, hebu tuachane na bei sasa. Umeambiwa kuhusu mazao, umeambiwa kuhusu kukamata fursa ya ufugaji wa sungura. Utayari wako wewe upo wapi sasa hivi? Watu wanataka kufahamu.
Kwa kweli kilichonileta hapa sana ni kwamba niwahi kabla tarehe 17.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata walioko nje kama watanisikia saa hii na walitamani kufuga sungura, wawahi kabla tarehe 17. Na nasema nitakuja na kuwekeza kwa sababu sijajiandaa vizuri na huo mtaji. Ili nipate sungura wa kutosha kidogo, itabidi niwekeze mtaji. Nimeambiwa naruhusiwa kuwekeza. Alafu nikajiandae kutengeneza banda, baadaye nakuja kuchukua sungura wangu. Kwa hiyo na shawishi tukimbilie hii fursa kabla kufikia bei halisi.
ndio Sawa sawa. Sasa basi nikushukuru mama, lakini pia nikutakie kujipanga kwema ili uweze kukamata fursa hii kabla tarehe 17 mwezi wa 3.
Asante sana, asante, nashukuru.
Sasa niwashukuru sana, karibuni sana SAORE Company Limited muweze kukamata fursa hii.
Asante kakaangu.
Karibu sana dada.
Shukrani.
Sawa, mimi nikukumbushe kwa wewe mfugaji au mtu ambaye unatufuatilia kwenye mitandao yetu Instagram, YouTube, nikukumbusha kwamba kabla tarehe 17 ya mwezi wa 3 unaweza kukamata fursa tu ya bei ile ile ofa kwa shilingi 150,000 kama utatuma advance yako kabla ya tarehe 17. Yaani namaanisha kwenye huu mwezi wa 3 huu kabla hajafika tarehe 17 unaweza ukaagiza sungura 10 ikawa labda milioni 1.5, ukatuma ile hela nusu yake, hata ukija mwezi wa 6 au ngapi unalipa bei ile ile. Lakini kwa wewe mfanya biashara, changamkia fursa kutangaza matangazo yako ya biashara yako kupitia SAORE Limited YouTube pamoja na mitandao yetu ili uweze kuuza vizuri na upige hatua kwa kishindo. Nikushukuru kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe, dakika moja subscribe, bonyeza alama nyekundu hapo kujiweka karibu tunapandisha matukio, basi unakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. SAORE is the moving train.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.